Kwanza tunashukuru Mungu kuona na wenye walikuwa waliumia wako na recover, hicho ni kitu cha kushukuru Mungu. Na kuhusu maandalizi ni pointi ni ile ile, timu tulikuta haiko fasi nzuri sana, na kila nimewambia sasa hivi kama kila siku timu ikifunga yenye iko nyuma yetu inatutia pressure sisi tufunge zaidi. Ndio maana kwa mipango yetu tunawaambia wachezaji twende tupambane, tusipoteze. Kama tukupata tatu tupate moja, inakuwa inaongeza hesabu. Hichi kitu cha lazima sana. Na kitu kingine timu sio mbaya, timu sio mbaya. Nimesema nimekutana pako talent zenye zinanifurahisha mimi kufundisha kiurahisi. Angalau pako experience yenye nakosa, lakini tutaendana na timu vile iko, tusogeze timu mbele kwa nguvu za Mungu inshallah.
Tangu umekuja kikosi kimeonekana kina mabadiliko makubwa. Ni katika maeneo gani ulifanya maboresho?
Kwanza kujiamini, watu walikuwa hawajiamini tena, ilikutana pao kama vile watu wenye wanacheza na wengine hawachezi. Alafu wamoja wana confidence nyingi, wengine hawana. Kwa ni kurudisha kwanza timu fasi moja, kila mtu ajisikie kama iko kwenye timu. Niliwaambia tusijenge familia lakini tujenge timu. Unajua ukijenga familia, ukifanya makosa mimi nitasamehe, lakini ukijenga timu unakuwa kwa professional. Unajua kama nikifanya hivi nitapata nikifanya kosa nitalipwa hivi, nitafanya hivyo. Inakuwa inasaidia sana hicho kurudisha timu, kurudisha morale na watu waona ile hamu ya kutumikia timu, hapana ya kutumikia familia, inakuwa iko tofauti. Tunamzuia hapa. Ndio bosi sasa hivi. Lakini ukifanya hivi na kipanga fanya hivi. Lakini ukifanya hivi unaweka hivi. Hivi hata kufanya hivi hakuna kitu. Mbona hutapiga ngumi hivi? Kwanza usiweke katikati, unaweka huku mbali, unauficha. Alafu mguu mmoja